Gavana wa Meru Isaac Mutuma ameahidi kuweka kipaumbele katika kurejesha amani na utangamano katika kaunti hiyo kama jukumu lake kuu la kwanza. Yanajiri kufuatia cheche kali za miaka kadhaa zilizochochewa na mizozo ya kisiasa baada ya kuchaguliwa kwa gavana Kawira Mwangaza mwaka 2022. Akihutubia umma baada ya kula kiapo katika uwanja wa Mwendantu Grounds, Mutuma alikashifu siasa za migawanyiko. Hayanajiri huku mwanaharakati wa kisiasa Mike Makarina, jina gumu hilo, akiwasilisha ombi katika mahakama juu ya Meru akitaka kusimamishwa kwa hafla hiyo akidai inakiuka sheria. Taarifa ambayo tunafuatilia karibu nitakupa. Naelezwa kwamba taarifa hii tuko nayo kutoka kwake Margaret Kimathi.
Kaunti ya Meru kulikuwa na sherehe, vifijo, nderemo na hoihoi wakati Isaac Mutuma M'Ethingia alikuwa akiapishwa kuwa gavana wa nne wa kaunti hiyo katika uwanja wa Mwandantu akimrithi Kawira Mwangaza. Mutuma alipokula kiapo cha afisi, aliahidi kutumikia watu wa Meru kwa bidii na uadilifu.
I, Honorable Isaac Mutuma M'Ethingia, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Meru County.
Mutuma ambaye alihudumu kama naibu gavana tangu mwaka 2022 alipanda hadi katika uongozi wa juu wa kaunti hiyo kufuatia kuondolewa kwa gavana Mwangaza. Mutuma aliahidi kuweka kipaumbele amani na utangamano katika kaunti hiyo kama jukumu lake kuu la kwanza.
I declare today that the political grandstanding has come to an instant end. I commit to work with each one of you. I will operate an open door policy where each one of you is welcome. I recognize that the governor is a symbol of unity in the county, and I will endeavor to ensure that this is done by holding regular consultative meetings.
Hafla hiyo iliyohudhuriwa na viongozi kadhaa wa kisiasa na wazamani wa Meru, akiwemo aliyekuwa gavana Kiraitu Murungi, wakionyesha hali ya umoja wa kisiasa. Hata hivyo, Gavana Mwangaza hakuhudhuria sherehe hizo na kuacha makabidhiano ya madaraka yakiwa hayajakamilika.
Wakati watu wanaendanga kwa uchaguzi inakuanga pair, unachagua governor na deputy, lakini sasa hapa ikakuwa Meru tunafanya tu governor lakini hakuna deputy. Tunasema never again. Kama ni deputy governor lazima aheshimiwe.
Kawira Mwangaza awachane na maneno ya koti, aende nyumbani apumzike. Alikuwako, alipatiwa nafasi, sasa apumzike, awachilie Mutuma M'Ethingia.
Haya yanajiri huku mwanaharakati wa kisiasa Mike Makarina akiwasilisha ombi katika mahakama ya juu ya Meru akitaka kusimamishwa kwa hafla ya kuapishwa kwa Mutuma akidai inakiuka sheria. Katika ombi hilo lililowasilishwa mbele ya hakimu Heston Mbogo, Makarina anadai kuwa taarifa za kamati hiyo na sherehe za kuapishwa zilizofuata ni kinyume cha katiba na kuitaka mahakama kuyatangaza kuwa ni batili. Isaac Mutuma anapoingia katika jukumu hili jipya baada ya uhusiano mbaya na aliyekuwa bosi wake Kawira Mwangaza, changamoto kuu ni kuleta utulivu na umoja katika kaunti hii, huku swala nyeti likiwa ataweza kukabiliana na siasa za mashinani akifanyia wakazi kazi. Margaret Kimathi, NTV, katika kaunti ya Meru.